Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhur mara nyingine tena hapa, tunasema tuko Goima katika wilaya ya Chemba hapa. Tuko Goima katika wilaya ya Chemba, walilahi alhamdu, tukiwa katika ziara ya Babu Salaam Online TV. Leo tukikutana alhabibi hapa, mzee wangu, baraka yangu, Fadhilatu Sheikh. Huyu ndio Sheikh wa wilaya ya Chemba, Sheikh Said. Leo Babu Salaam Online TV imependelea sana kupita katika maeneo yako na wala tuchume baraka kutoka kwako. Tumemaliza mwezi wa Ramadhan, umemalizika, siku sio nyingi hapa. Leo wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV watahitaji kupata lulu kutoka kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. La kuambia Waislamu ni kuendeleza yale mazuri ambayo tulikuwa nayo katika mwezi mtukufu Ramadhani na kujiepusha na mambo machafu ambayo yanaweza yakaharibu ibada tuliyoifanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kubwa zaidi ni hilo. Kila mmoja ajitathmini ni kwa namna gani alikuwa mcha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, aliweza kuacha vitu vyake ambavyo anaweza akavitumia, vyakula vyake, vinywaji vyake, mke wake, basi anaweza hivi sasa pia kuacha yale maovu ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Haya ndio makubwa ya kuyafanya.
Tumeona hapa kwamba mwezi wa Ramadhani kama ulivyotueleza, ni watu ambao kwamba walikuwa ni wakarimu, kheri walikuwa wakifanya. Sasa mwezi wa Ramadhani umemalizika. Je, unataka kuniambia Sheikh wangu kwamba kheri hizi zitaendelea?
Kheri zitaendelea na ukarimu unaendelea, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna tulivyotoa darasa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naam. Toba.
Zitaendelea kheri, sadaka zitatolewa kwa wingi, na kwa bahati nzuri hapa kwetu ndani ya mwezi wa Ramadhani tulipata neema hapa Goima ya kisima cha msikiti, na maji yametoka mengi, na hivyo tuna harambee ya kutoa sadaka ili kuyasogeza maji kutoka pale yalikochimbwa kuja hapa msikitini.
Naam. Hapa Goima hapa. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo sadaka zitaendelea vizuri.
Bwana, nimefurahi sana Sheikh Saidi. Kwa kweli mambo ni mazuri kama ulivyotuambia, mji wako umenaurika sasa. Kulikuwa hakuna kisima, sasa kuna kisima. Na hizi ni juhudi za waumini kuomba dua sana, kutumia mwezi wa Ramadhani mpaka ile dhiki ya maji sasa imeondoka, maji yamechimbwa na maji yamepatikana. Lengo la mwisho ambalo naanza kumalizia, kwamba tulikuwa na watu wengi sana katika ibada ya tarawehe, ibada ya swala za kawaida katika mwezi wa Ramadhani, na hasa vijana tulikuwa wengi sana. Kuna wako ambao walikuwa wanafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani. Hawa shekhe, unawaambiaje?
Nawaambia kwamba wasiache ibada, na tumekushawaambia kwamba zile ibada tulizozifanya ndani ya Ramadhani ndizo ziendelee, na walillahi alhamdu tunawaona wapo, kama unavyoona vijana leo wako wengi wanaingia msikitini. Hatujakatikiwa na wingi tangu majuzi, lakini tunaomba waendelee, wasikate tamaa wakafika mahali wakaacha, kwa sababu watakuwa wameacha kheri. Kwa hiyo tunawaasa namna hiyo, na tunaendelea kuambia waendelee na ibada inshallah.
Umetuambia kwamba hapa kwamba vijana wanaendelea kufanya ibadati na nini. Kama nilivyowatambulisha wapenzi watazamaji kwamba wewe ni shekhe wa wilaya ya Chemba, na wengi leo wanakutazama duniani huko wanakutazama kwamba shekhe wa wilaya amesisitiza 1 2 3. Hasa lipi la kuambia maimamu wako, wakata zako zote, waumini, hasa baada ya kumaliza kipindi hichi cha mwezi mtukufu Ramadhani na tuko katika Shawwali, unawaambia nini?
Nawaambia waendelee kufanya da'wa, kuwalingania watu yale ambayo ni mazuri yatakaowasaidia watu katika dunia yao na akhira yao. Maimamu wote, mashekhe wa kata na jumla ya viongozi wote tulionao, walimu wa madrasa, waendelee na kuwahamasisha watu katika masuala mazima ya ibada, lakini hasa kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ucha Mungu ndio msingi wa kila kitu, na tumejifunza ucha Mungu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo nawaagiza au nasema kwamba kwa kila mmoja katika sisi ni wasia, wawaambie watu katika misikiti yao waendelee na yale mazuri waliokuwa wakiyafanya ndani mwezi mtukufu Ramadhani.
Neno la mwisho, umetuambia neema hii imekuja katika kijiji chetu cha Goima, neema ya maji, na hii nadhani ni kwamba ni hisani ya nani hii?
Hii hisani ya wafadhili kutoka kwa Mufti wa Tanzania.
Wafadhili. Unamwambia nini Mheshimiwa Mufti sasa baada ya hii neema kuja huku Goima? Unamwambia nini?
Kweli nilizungumza naye hata siku ile baada ya maji kupatikana, na kubwa namwombea dua Mwenyezi Mungu Amzidishie afya, umri wenye kheri na yeye, lakini namwambia aendelee na juhudi hii ya kuwasaidia Waislamu katika nchi ya Tanzania kuhusu maji, hasa vijijini. Kwa sisi tulio huku katika vijiji tuna shida kubwa sana ya maji, na yeye mwenyewe alifika hapa katika msikiti huu miaka mingi kidogo, tumehangaika sana. Tunamuomba Mufti aendelee kuwasaidia na kutoa msaada katika vijiji vyetu ambavyo havijapata visima, lakini tunamshukuru sana.
Tumesikia hapa moja katika visima katika kata ambazo zilikuwa zina mushkeli maji kukosekana kwa miaka hiyo mpaka leo, ikiwa ni hii katika wilaya yako ni kata ngapi ambazo sasa hazijapata maji na wengi ukienda kuchimba wanakosa maji?
Ziko nyingi, moja ni Songolo. Ziko nyingi lakini moja ni Songolo. Lakini hata hii kata ya Goima kuna kijiji kimoja cha Igunga bado hatujapata maji. Kwa hiyo kata ziko nyingi ambazo hazijapata maji.
Wito wako na maombi yako kwa wafadhili?
Naomba Mwenyezi Mungu ajalie wawe wepesi wa kutufadhili, kutuletea mashine na wapimaji, watusaidie kutuchimbia maji katika misikiti yetu ili tuweze kufanya ibada kwa raha na tusipate karaha wala majeraha, tuwe majeraha ya moyo yasiwepo. Basi wakitufanyia hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Na hayo ndio katika mambo tunayoomba sana wafadhili wetu watusaidie kwa hilo.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikia mambo mazuri kutoka Goima. Hapa nikiwa na fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Saidi ambaye ndio shekhe wa wilaya, na hapa ni moja katika miji yake, akiwa katika mji wake wa Goima. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.